Ni jambo linalofurahisha sana kuonekana watu wanaojali majukumu yao na utendaji wao wa kazi mzuri. Na mimi niwaombe sana muimarishe kitu kimoja kikubwa sana katika maisha yenu ya utumishi wa umma, ushirikiano. Muwe na ushirikiano wa hali ya juu. Ushirikiano miongoni mwenu ninyi viongozi. Ninafahamu meneja una watendaji wako walio viongozi wenzako wanaokusaidia kuwaongoza watumishi wenu hapa Tabora. Muwe na ushirikiano ninyi viongozi wa dhati. Na mkiwa na ushirikiano mzuri, mtaambizana ukweli ndani yenu ninyi kama viongozi. Hamtafichana wala hamtaitikiana ndio kwa kilemba cha okoka. Huwa tunapenda sana viongozi muongee lugha moja. Mkiongea lugha moja, mtaenda kuwaongoza watumishi wenu vizuri kwa sababu mnaongea lugha moja. Mwe na ushirikiano miongoni mwa viongozi ulio imara na ulio thabiti, wenye ukweli ndani yenu. Lakini ninyi wenyewe mwe na ushirikiano mzuri sana kama viongozi na watumishi wenu walioko chini yenu, wa ngazi yenu. Mwapende na wao watawapenda. Mshirikiane nao vizuri kuwaongoza na kuangalia maslahi yao, na wao watawaheshimu vizuri. Muwe wa kweli, muwaambie ukweli na ukweli wa haki ya Mungu. Watu wanapaswa kufahamu na wao watawaelewa katika ukweli ule. Niwaombe watumishi tu wenzangu, siku zote muwe ni watu wenye kupenda kushirikiana vizuri na viongozi wenu, kuwabeba viongozi wenu kwa maana ya kila mmoja wenu kutimiza wajibu wake na kufanya majukumu yako hata zaidi ya muda wa kazi, hata zaidi ya kile ulichokitarajia. Weka maslahi mbele ya taifa lako, sio maslahi yako we binafsi. Penda nchi yako. Ukifanya kazi kwa kupenda taifa lako badala ya kupenda na kujipenda mwenyewe, utafanya kazi over and above kile ambacho ulitakiwa kukifanya. Ukifanya hivyo utafanikisha sio tu maslahi ya taasisi yako, lakini maslahi ya taifa lako, na kwa kufanya hivyo utalinda heshima yako. Mkifanya hivyo kwa viongozi wenu reciprocally, na wao watafanya hivyo hivyo kwenu. Mtasimamisha taasisi iliyo imara kabisa katika maeneo yote ya uongozi wenu na maeneo yote yale ambayo ya majukumu mnayoyasimamia katika eneo hili mlilopewa kusimamia mkoa wa Tabora. Majukumu yetu tuliyopewa na nchi hii hayupo mwingine amepewa. Ni sisi peke yetu ndio tunatakiwa tufungue nchi hii. Unapofungua nchi kwa barabara, maana yake unafungua uchumi wa nchi, wa taifa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja. Uliwahi kuona sehemu ambayo inapita barabara ya lami jinsi panavyotimka ghafla, unashangaa watu wanajenga nyumba. Ukipitisha lami sehemu fulani vizuri, kapita lami, barabara ya lami, au ikapita barabara ya changarawe nzuri inayopitika muda wote, ukafanikiwa ukapitisha na umeme, unaweza kuona jinsi ambavyo maendeleo ya eneo lile inachipuka haraka sana. Na kwa kufanya hivyo uchumi wa wananchi unaimarika, lakini uchumi wa taifa unaimarika. Tumepewa jukumu kubwa na mitandao ya barabara ya kusimamia. Kila mkoa una mitandao yake ya barabara, kama ilivyo taifa na mitandao yote ya barabara katika nchi hii. Barabara kuu ndio majukumu yetu, tuzisimamie barabara kuu, trunk roads. Za barabara kuu zinalenga kufungua nchi yetu na mataifa mengine, lakini zinalenga kufungua mkoa na mkoa. Hizo ni barabara muhimu kwa sababu ni vipaumbele vya nchi kuleta uchumi wa nchi yetu, kuleta maendeleo ya jamii ya taifa letu. Ni barabara muhimu sana zinazohitaji sio tu kujengwa, lakini kutunzwa na kuboreshwa zaidi, barabara kuu. Lakini tumepewa mtandao wa barabara za mikoa tuzisimamie. Na hapa kwako kuna barabara za mikoa umezieleza vizuri kabisa. Na wakati mwingine hizo barabara zinatakiwa siku zote zipitike wakati wote, ziboreshe kuwa za lami inapobidi, lakini hata kama ni changarawe muda wote zipite vizuri.
Tumekuwa tukichukua hatua Ya kuhakikisha kwamba tunawapa peace of mind kwamba wengi wenu mlikuwa katika zile ajira za muda maalum, na mwaka jana tuliweza kupata ajira za kudumu kwa watumishi wa 1452 kwa nchi nzima kwa mpigo, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea huko nyuma. Ninyi mlikuwa 111 ambao walikuwa kwenye ajira za muda maalum. Tumefanikiwa takriban 82 kupata ajira za kudumu.
Barabara za mkoa kwenye mtandao wa barabara changarawe, asilimia 94 ipo kwenye hali nzuri, asilimia 6 ni hali ya wastani, hakuna hali mbaya. Hii ni barabara ile sasa tunasema ya Ikole Rungwa, na hii asilimia 6 ni baadhi ya maeneo hasa ya mbuga ya Ipemba Mpazi na ni swamp kubwa lakini inapitika. Barabara za mkoa asilimia 91 ziko kwenye hali nzuri, asilimia 5 ziko kwenye hali ya wastani, asilimia 4 ziko kwenye hali mbaya. Sehemu ya pori la mto Ugala ambalo nilikuwa tunaongea pale, hiyo ni pori. Mheshimiwa, tuna barabara za wilaya ambazo zimekasimishwa, asilimia 80 ziko kwenye hali nzuri, asilimia 18 ziko kwenye hali ya wastani, asilimia 2 ya kipande cha Igunga Mbutu Mwagala kiko kwenye hali mbaya, na chenyewe katika mwaka wa fedha huu 24/25 tumepangia kukifanyia kazi. Katika mwaka wa fedha 24/25 jumla ya shilingi bilioni 23,740 zimeidhinishwa kwa matengenezo ya barabara hii. Maana yake inajumuisha hela za maendeleo. 21.09 ni mfuko wa Road Fund, alafu umegawanyika katika vipengele vifuatavyo: bilioni 10,513.05 barabara kuu na shilingi bilioni 9.89 barabara za mkoa na shilingi milioni 687 barabara za wilaya.